Akifungua kikao hicho, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM, waziri wa utalii na mambo ya kale Lela Mohamed Musa amesema kuwa ni muda mwafaka kwa vijana kujiamini kuwa wana nafasi kubwa katika maendeleo ya taifa na kuwa mstari wa mbele katika kuenzi na kudumisha amani.
Lazima tuamini mna mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi yetu. Na katika hili ni lazima tuwashukuru viongozi wetu waasisi wa chama chetu cha Mapinduzi kwa miongozo mizuri ya chama ambayo wametuachia vijana tumerithi kutoka kwao. Kuna mwanafilosofi mmoja alisema, ukitaka kujua taifa la kesho, ukitaka kujua maendeleo ya taifa fulani miaka 50 inayokuja, waangalie vijana wake wa sasa hivi wako.
Mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Mfenesini Idi Haji Othman amesema ndani ya wilaya hiyo vijana wamehamasika na kuendelea kuenzi amani kwa 100%.
Kwamba hakuna jimbo hata moja ambalo lilipoteza. Vijana ndio ambao walijitokeza kwa asilimia kubwa sana kuweza kuiweka nchi katika mikono salama ya Chama cha Mapinduzi. Katika uongozi wetu sisi tuliweza kulitekeleza jambo la kunini amani ya nchi kwa 100%. Vijana wa Chama cha Mapinduzi hakuweza kuthubutu hata ukucha kuweza kwenda kuvunja amani ya nchi.
Kwa upande wake, katibu wa UVCCM wilaya ya Mfenesini amesema lengo la kikao hicho ni kuangalia majukumu yao na namna ya utekelezaji wa majukumu ya kichama ndani ya jumuiya ya vijana.
Kikao hichi kinakwenda kujadili mambo mbalimbali ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa kanuni, taarifa za kazi za Umoja wa Vijana zilizofanywa za wilaya na mambo ya kiuchumi na jamii hata ya serikali yanaingia.
Hashim Kasim, ZCTV, habari.